Jinsi gani ambavyo wana uwezo wa kuicheza hii michezo mikubwa, lakini hata mchezo ambao walicheza na Simba pia uliochezwa hapa Taifa haukuwa mchezo rahisi. Nafikiri penalty ya dakika za mwisho kabisa waliopiga Rally Bwalya ndio ilienda kuamua huo mchezo.
Yeah.
Na rejea hata mechi ambayo waliocheza na Yanga, Yanga walipata matokeo dakika za mwishoni pia goli la Dickson Ambundo. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo inakugarantia endapo anakutana na hizi timu kubwa huwa wanatoa mechi ngumu kweli kweli, na hiyo inachagizwa kutokana na aina ya wachezaji ambao wanaunda hicho kikosi cha Polisi Tanzania. Wana baadhi ya wachezaji ambao wamebarikiwa vipaji, lakini vile vile wana wachezaji ambao wenye experience ya kucheza hivi vilabu vikubwa. Mfano Metacha golini amecheza Young Africans, ni moja ya magolkipa ambao ni shot stopper wazuri, ana uwezo wa kuokoa michomo vizuri. Pairing ya masenta back wao wawili ni nzuri. Mmoja amecheza Young Africans, mwingine experience ya kutosha Mohamed Manga. Mafullback wao wazuri wote wana uwezo mzuri. Eneo la katikati wana wachezaji ambao wenye experience ya kutosha. Mbele kina Adamu Adamu, Vitalis Mayanga kwa misimu mingi amekuwa na mwendelezo wa kufunga. Hapa katikati kidogo kuna ukame ambao umempitia, lakini kama anazipata dakika 90 ambazo zinakuwa zenye ubora ndani yake, ana uwezo wa kufunga.
Ndio.
Ukiachana na hao kina Kasim Shabani wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ni namna gani tu Simba wao wataweza kuiapproach hii game yao kwa umakini sana, na jinsi gani ambavyo wanaweza wakatumia nafasi chache ambazo watazipata. Polisi sio timu aina ambayo itakuruhusu wewe kutengeneza nafasi nyingi alafu labda katika hizo nafasi nyingi uweze kuzitumia chache.
Ndio.
Ni aina ya timu ambayo itakuruhusu wewe kutengeneza nafasi chache na hizo hizo chache utatakiwa kuzitumia ili kuweza kupata ushindi, lakini kama utashindwa kuzitumia nafasi zako chache, inawezekana wao wakakufunga.
Inawezekana wao wakakufunga, lakini
Ya, ni alama tatu muhimu, lakini ni alama tatu ngumu sana unaweza kuzitafuta
alama tatu muhimu, lakini ni ngumu mno. Kwa nini? Kwa nini ngumu?
sana sana, kwa sababu Simba ametoka kucheza Mkwakwani.
Kwa nini ngumu?
Angalia picha ya Mkwakwani ilivyo na angalia aina ya mchezo ambao ulichezeka. Ulikuwa mchezo wa kutumia nguvu sana, zilikuwa na long ball muda wote, watu wanaruka kugombania mipira, wanagongana sana, na hata aina ya pitch kama ile inafanya muscles na nini zinakuwa unachoka sana. Kwa hiyo hata ule muda wa kurecover wenyewe sijui kama umeupata vizuri, kwa sababu ilikuwa ni Alhamisi, Ijumaa,
Yeah.
Alhamis.
Alhamisi, leo Jumapili, utoke tena Tanga mpaka Moshi kwa gari, ufike tena Moshi, aina ya mazingira unaenda kukutana nao ni yale yale
Yeah. Na hata kocha Pablo amezungumzia hilo katika maelezo ambayo ameelezea.
ya
Yes, endelea.
na pitch unaenda kukutana nayo ni ile ile, sio pitch kama ya Taifa ambayo inakuwa iko smooth laini, ambayo hata mchezaji akikanyaga inamsapoti kwa chini. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunaenda tena kushuhudia long balls, mipira kugombania sana juu, mipira ambayo possession itakuwa sio kubwa sana, moja mbili, watu wameweka mpira juu. Kwa hiyo kwa Simba ana mechi nyingine ngumu ambayo kama alivyosema Nasri kwamba nafasi sidhani kama zitakuwa nyingi, na hizo katika nafasi chache Simba amekuwa na tatizo la kutokutumia nafasi nyingi ambazo wanatengeneza.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hapo unaona unahitaji waamke vizuri wa viungo pamoja na washambuliaji katika nafasi mbili tatu zilizopatikana waweze kuitumia hata moja na wazuie vizuri, lakini tofauti na hapo unakutana na Polisi ambao wamerelax muda mrefu hawajacheza, almost wiki au moja na nusu hawajacheza, wamekaa wamejiandaa kwa hiyo mechi. Inaweza ikawa tofauti kwamba
Mechi yao mwisho amewatungua Azam, eh? Si ndio?
Ya, alishinda na Azam 1-0.
Yeah. Yep.
inaweza ikawa ina advantage kote mbili kwamba mmoja labda amepumzika sana, lakini huyu akawa na match fitness kwa sababu katoka kutoka kucheza mechi muda si mrefu, akakutana na huyu ambaye bado amerelax.
Ndio.
Inaweza ikafanya kazi zote kote, lakini kwa ujumla ni mechi ngumu ambayo kwanza sitegemei magoli mengi katika huo mchezo. Usitegemee goli tatu, si goli nne zapatikana. Inaweza ikatokea kwa sababu ni mchezo, lakini ukiangalia katika uhalisia ambao tunaangalia katika timu zote mbili, magoli yatakuwa machache, na yote ambaye atatumia nafasi basi anaweza akaondoka na pointi tatu.
Yeah. Yeah, kwa sababu nawatazama hapa na Polisi Tanzania katika michezo 18 waliocheza wamekusanya alama 23. Safu yake ya ushambuliaji imefanikiwa kufunga jumla ya mabao 14 wakiruhusu mabao 16. Kwa hiyo hapo ni uwiano ambao Polisi Tanzania wanao. Pengine ikitokea wamepata alama tatu muhimu watafikisha alama 26 ambazo Namungo FC wanazo hivi sasa. Kwa hiyo hapo tutaangalia Namungo FC wamefunga mabao 22 na kufungwa mabao 18. Mabao 22 ya kufunga, mabao 18 ya kufungwa. Kwa hiyo Polisi Tanzania nao wanazihitaji hizi alama tatu muhimu. Lakini ukija kwa mnyama Simba, naye Simba anazihitaji hizi alama tatu ili kuhakikisha kwamba anapunguza lile gepu la alama dhidi ya Yanga ambaye mpaka hivi sasa katika michezo 19 ana alama zake 51. Kwa hiyo Simba akishinda atakuwa na alama 43. Kwa hiyo lile gepu la alama 8 linarudi kama kawaida.
Kawaida.
Kwa hiyo akipoteza Simba, kwa hiyo inakuwa ni changamoto nyingine tena hapo. Inakuwa shida kweli kweli, inakuwa gepu la alama 11. Alafu mara baada ya hapo mechi inayofuata watapepetana na Wananchi ikiwa ni Aprili 30, tarehe 30 ya mwezi wa 4 2022
Yes. Watapepetana
watapepetana na kubutuana na kututandikana na kuzodoana na Wananchi.
na wananchi. Na wananchi.